Mkaaji wa Kasambara, Eburu Mbaruk Ward, lakini mimi nimekuja hapa Mbaroko.
Jina?
Jina yangu ni Elizabeth Githua. Mimi niko na mtoto wa grade 8. Na huyo mtoto wa grade 8 ni rika ya huyu grade 9 na grade 10. Hakuna tofauti. Shida ni sisi wazazi, tafadhali tuepukane na watoto kupea simu. Lakini ukimpea simu, chunguza anafanya nini kwa hiyo simu. Hata kama ni kasimu ka button kako kadogo, chunguza hiyo namba anapiga, anapigia nani.
Chunguza ama message.
Kitambo tuliokuwa tukisoma, wazazi wetu walikuwa unaitwa na hapo kwa barabara, lazima mzazi ajue umeitwa na nani. Ambia huyo akuje hapa kwa boma.
Kwa boma.
Lakini saa hii tuko hivi, toka tu ameitwa, toka tu, na akitoka tu hautaki kumfuatilia.
Na akitoka tu kidogo chungulia,
Mnahisi kwamba hichi kifo huenda ni mambo ya mahusiano?
Hii mambo ni ya mambo ya uhusiano, lakini kama si mambo ya uhusiano, kwa nini alimfanyia hiyo kitendo? Kama amekula pesa zake, si angemwambia nirudishie pesa zangu?
Ni kitendo gani cha alifanyiwa?
Alafu hakuna mwenye anaweza fanya akiwa normal.
Kitendo gani alifanyiwa?
Hii kitendo yenye alifanyiwa, kama ni mtu mwenye hakuwa anamjua, hangemng'olea macho. Lakini mambo ya Jasmine, aliuawa, lakini hakuna haki imetendeka. Tunasikiza? Huyu mwenye aling'olea huyu Grace macho ni mtu anamjua na ni mtu anajulikana hii kijiji, lakini haki itendeke. Tunaomba haki itendeke.
haki itendeke.
Tuko na uchungu, watoto wetu ndio hao.
Kuna fununu kwamba alibakwa, ni kweli?
Kubakwa, mimi nimesikia hajabakwa, lakini hana macho. Tutafanya nini? Hii mapenzi, kwani sisi hatukuwa tunapendwa? Sisi yetu ni ya kupita hivi, tunaenda tukiendaga. Haya ndio mapenzi imefika. Lazima tufanye kila kitu itendeke. Justice only. Justice only. Tumejengewa pale Kasambara police station. Imemalizika. Si ndio? Hakuna polisi imekuja. Mbaroko ndio hii iko pale, kuna chief. Lakini hakuna. Mnataka tufanye nini? Tutakuwa tukimbia kimbia Kiongororia, tukienda Gilgil, ni faa.
Huko ni mbali.
Lakini kabla huyu mtoto afanyiwe kitendo, kungekuwa na polisi wanachunguza. Hiyo masaa ilikuwa masaa mazuri sana.
Wako huku around.
Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Wangekuwa wamejua kila kitu kinatendeka. Tuko na uchungu sana kama sisi wazazi. Usinione mimi mdogo, niko na mtoto wa hiyo age, lakini ninaumwa sana. Lazima haki itendeke kwa Jasmine na kwa Grace. Haki itendeke.
Jambo lingine ambalo ningetaka kuongeza, hawa wazee wa kijiji ama hawa wazee wa chief, si tafadhali watuletee nini young ages, yaani watu ambaye wako na umri wa chini kuliko hawa wazee. Kabla mzee sasa ajikokote ajue mambo ya hapa, atajua saa ngapi? Na hata hawajielewi. So tunataka watu ambaye wako na umri wa chini, ambaye anafahamu. Hii si enzi ile ya kitambo, hii ni enzi nyingine.
Hao ni wagani mnataka umri ya chini? Kwa positions gani?
Kuanzia 30, 35 kwenda juu, lakini
Kazi gani? Kazi gani?
Kuwa kama wazee hata wa kijiji ndio waweze kudeal na security ambayo iko wapi?
Ehe.
Iko hapa. Kama sasa ni wazazi kama sisi, tunaenda kwa nyumba mapema, tutajuaje? So tunataka watu ambaye wako na umri wa chini, hatutaki wazee.
Ukweli iongewe ukweli. Hao watoto wenye tunalea kama hawa saa hizi, huyo mtoto alilelewa akiwa kama huyu, akiwa tumbo ya mama yake. Amemlea, ametoshana kama huyu, amemlea, amefikisha miaka kama hiyo, alafu mwanaume akuje azidi kumupapaza hivi ati anampigia simu ati atoke. Hiyo ni kesi inakaa aje? Na yeye msichana juu ni mjinga na anataka pesa nĩgũthiĩ. No rĩu tũrenda atĩrĩrĩ, ciana citũ tũtigacoke gũcihe thimũ tondũ nĩcio irarehe thĩna. Twĩna ciana ng'ima, ona niĩ ndĩna mwana mũgima na no njigue ruo mũno, na nĩ njiguire ruo mũno, na rĩrĩa ndokire haha ndaiguire ruo mũno.
Hey. Justice, justice, justice. Haya, kutoka hapa, tukitoka hapa tuende pole pole. Pole pole sana, tusiwe na mbio. Tafadhali tuende pole pole.
Mwili ya mtoto huyo iliweza kupatikana, huo wa grade 9. Hapa ndio waliweza kupata mwili yake.
Na leo, sema na leo tuko hapa na mama ya Jasmine ambaye hajapata haki ya mtoto wake, na tunataka, hebu sikiza, tunataka kumpatia mama Jasmine nafasi ya kujiongea kwa media. Viongozi tutawapa kule nyuma baada ya sisi kutuma malalamiko yetu, ati ndio? Halo, halo, nataka niletewe.
Hawatapata amani, maana tumelia na hiyo nafsi pia inalia. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunajua kwa mujibu wa maandiko, hata wakati Mungu alimjaribu mtu anaitwa Ibrahimu amtolee kazi ya shetani, na leo hatuna uoga, hata iwe ni kafara za Illuminati ama ni kafara za shetani gani.